Baada ya kusema hayo basi, kwa kipekee kabisa nichukue nafasi hii kabla sijamleta mkuu wa wilaya, niwashukuru shirika la Piga Kitabu na Radio Zoe FM. Asante sana. Tunawashukuru kwa sababu mnaifanya Morogoro leo hii itasikika. Na sisi ofisi yetu, afisa elimu, mkurugenzi manispaa ya Morogoro wako pamoja nanyi wakati wote. Karibuni sana, tutafanya makubwa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa heshima na taadhima kabisa, ninakuomba ujongee mahala hapa ili uweze kuzungumza yale ambayo yatakuwa ni msaada kwetu sote tulioko katika ukumbi huu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanafunzi oe! Walimu safi! Asante. Ndugu zetu wa Piga Kitabu Unit, Zoe FM, watoa mada wetu ambao ni mahiri sana, nimefurahi kuwaona. Wengine tumekuwa tukikutana katika shughuli mbalimbali. Nimefarijika sana kuwaona mko hapa kwa ajili ya kuandaa taifa letu hili la baadaye. Lakini pia bila kuwasahau wafadhili wetu au watu ambao wamejitahidi sana kuhakikisha kwamba shughuli hii inakwenda kufanyika, inakwenda kukamilika. Watu wa Highland, sijui nitakuja kuwapa nini. Ukumbi huu ni mzuri sana, kila kitu kiko poa. Mngeweza kuamua kufanya biashara, lakini mkasema hapana, watoto hawa ndio taifa letu la kesho, tutawezesha event hii ifanyike hapa ili tuweze kuzalisha taifa lililo bora. Lakini pia bila kumsahau Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Morogoro mjini, Mheshimiwa Abdulaziz, tunapenda kumwita Mheshimiwa Abudi. Mungu amzidishie, ambariki sana. Yeye unapokwenda tu kumpelekea hoja ya wananchi wake ukaomba msaada, atahakikisha anajitoa vile anavyoweza. Na mimi nimefarijika sana kuona watoto wangu hawa wameweza kufikishwa mahali hapa kupitia kampuni yake ya mabasi ya Abudi. Hivyo napenda salamu nyingi na shukrani nyingi zimfikie. Tunamshukuru sana kwa kuthamini jambo hili linalofanywa na wataalamu wetu. Lakini pia watu wetu wa Zoe FM, Radio Zoe FM, nawapongeza sana. Hiki kitu mlikwenda kufanya na hawa watu wa Piga Kitabu Unit ni kitu kikubwa sana. Zamani nilikuwa sijui mnafanya nini. Kwa hiyo wakija pale wanaleta maombi yao, tunaomba kumuona, nikawa nasema wanafanya nini hawa? Lakini nikasema kama watu wanakuja kukuomba jambo fulani, hebu jaribu kwenda siku moja. Kwani unapungua kilo ngapi ukaenda kuwasikiliza ukashuhudia? Sasa pale nilivyokuja kuona mambo yao, nikajikuta yani ninakuwa addicted kwamba yani sasa mimi na wao sitawaacha hata siku moja. Kwa hiyo saa hizi wakiniambia tu tuna event fulani, najitahidi kuwa bega kwa bega, kwa sababu kila wanachokifanya ni kwa manufaa ya hawa watoto wetu. Na kama mnavyojua watoto hawa ndio wataalamu wetu wa kesho, wa baadaye. Sisi tunakwenda kuzeeka, tunakwenda kufa. Na wanasema siku zote, ukitaka kuliangamiza taifa lolote, haribu mfumo wake wa elimu. Wala wewe usiende kupigana nao vita. Haribu mfumo wa elimu. Baada ya miaka kadhaa taifa lile litakuwa lina wataalamu wa hovyo kupita kiasi. Hapo sasa unakuwa umeshaliweza, unaweza kupitisha hoja zako zote kwa sababu limezalisha wataalamu wa hovyo. Ndugu walimu, nawashukuru sana, siwezi kuwasahau walimu ambao wameambatana na watoto wetu. Walimu oe! Niko addicted sana na walimu pia, kwa sababu wao ndio ambao wametunyosha sisi wengine mpaka tumefika mahali hapa. Kwa hiyo natambua sana mchango wao. Watoto wangu wazuri, naomba msikilize kwa makini. Watoto oe! Naomba msikilize kwa makini. Nafasi hii wenzenu wengi hawajaipata. Na mnavyoona msifikiri mtabaki kuwa watoto hivi hivi. Mnakwenda kumaliza shule, mnakwenda kuanza vyuo. Kwa sasa mnakaa nyumbani, Mnakula chakula cha baba na mama, kila siku anakupa nauli. Kama wewe ni mtoto unasoma shule ya day, anakupa nauli, anakupa fedha ya matumizi. Kwa hiyo hujui kabisa mambo ya budgeting, hujui. Nikushukuru sana kakaangu Dennis Gaudens. Yaani nikasema lo, ningewahi hata mimi ningepata elimu fulani. Yaani kwa muda mchache ambao nimekaa kukusikiliza, mada yako ya budgeting yaani ni kitu muhimu kupita kiasi, especially kwa watoto hawa ambao days student. Hawa watoto wa day students hawajui kabisa mambo ya budgeting. Angalau kidogo wale wa boarding. Mimi nilikuwa boarding, napeleka form 1 mdogo, nikapewa hela nyingi nikaziona. Shule yetu tulikuwa tunakula ugali wa dona mchana na usiku kila siku, kasoro siku ya Jumapili tu mtapikiwa wali, na ni kwa muda wa miezi miwili, mwezi wa kwanza na mwezi wa pili. Watatu, wa nne, wa tano na sita hamli kabisa wali, na yale maharage yanakuwa yana wadudu. Sisemi kwa kufurahisha wala kudanganya, ndivyo ilivyokuwa. Sasa unapopewa hela nyumbani, ile pesa ukiweza kuibajeti vizuri, ina maana kuna siku utakula ugali wiki kama tatu, unatamani kawali, unaenda unanunua sahani yako ya wali. Lakini ile pesa ukiipata mara ya kwanza, ukaenda shopping, tukanunua vinguo, sisi wasichana unanunua vinguo vingi na vitu vingi, mafuta yani ya kupaka, tukaita lotion wenyewe, yani bila mpangilio. Naomba nikwambie, inafika kipindi tunaita mwezi dume, karibu shule inafunga, chakula kibaya, umekula kile chakula mpaka umechoka, huna hata mia ya kusema niende kantini ninunue mandazi mawili nichemshe chai ninywe, hakuna. Basi unakuwa ni mtu mwenye mawazo, huna raha, unaomba tu shule ifunge urudi nyumbani. Kwa hiyo mada ya budgeting ni kitu muhimu. Kwa ile mara ya kwanza mimi nilifanya hivyo, nilisafa sana. Zamani hakukuwa na simu, sisi tumesoma hakuna simu kama nyie, unampigia simu baba anakutumia, hakuna. Unaandika barua, unapeleka posta, kwa sababu hela yenyewe umeshakula yote. Kwa hiyo una shilingi 20 ya bahasha, stamp ilikuwa shilingi 500 huna, unachukua stamp unafoji, unafuta kamuhuri, unachukua na sabuni unaweka. Sasa ile barua uliandika posta, saa nyingine wakiona, wakigundua umefoji ile stamp, barua haiendi kwa mzazi wako, haimfikii, unaendelea kusafa hapa kwa sababu tu hukupanga bajeti yako vizuri. Na barua ikienda kwa mzazi, mfumo wa kutuma hela haukuwa kama wa siku hizi jamani. Wanatuma kwa EMS, TMO wanaita. Inachukua wiki 3 mpaka hela ikufikie, umechoka, umechakaa, uko hoi. Sasa hayo maisha ndo maisha mnayokwenda. Nashukuru nyie mna bahati, mmefundishwa, yaani mna raha sana. Nilivyoenda chuo kikuu kadhalika, nyie hapo hamjawahi kumiliki hata shilingi 500,000 ukaambiwa hii ya kwako. Mtafika chuo kikuu, mtapewa pesa, unaenda kuangalia kwenye akaunti yako, boom limetema, unasema boom limetema, unakuta kuna 1,200,000 ya kwako. Mama Samia oe, rais wetu ameongeza boom, mama ameongeza boom. Kwa hiyo mtaenda mtakutana na package nzuri sana. Pesa ile mtaiona ni nyingi. Utakachofanya utaenda kununua lesi wigi, utanunua simu nzuri, utanunua vipochi mbalimbali vya kubebea madaftari yako. Ukiingia pale leo una mkoba huu, kesho una mkoba huu, viatu, utafanya shopping yote. Ndugu yangu, utakaa mwezi wa kwanza wa pili huna hela. Kumbuka uko mbali, lazima ule asubuhi, mchana, jioni. Unakuta mwalimu kule anakuambia, anafundisha, anakuambia haya notes utazikuta stationery fulani, inabidi uende ukalipie pale stationery ndio upate copy, si ndio? Kwa hiyo ndugu zangu, naomba msikilize kwa makini. Ile pesa msiseme tu tunamsifu mama, tunasema mama ameongeza bumu. Ile pesa ina kazi yake, kama alivyowafundisha kaka yetu hapa. Naomba mfuate matumizi ya zile pesa mtakazokwenda kuzipata. Watoto wengi huwa hawafanyi hivyo. Wakishafanya shopping zao zisizo na maana, pesa imeisha, ana njaa siku ya kwanza, siku ya pili anaanza kujiingiza kwa vitendo viovu. Anatakiwa labda akafanye mapenzi na mtu ampe pesa apate hela ya kula.
Lakini angekuwa amefanya budgeting vizuri, hakustahili kuingia katika vitendo viovu. Kwa hiyo mada hizi naomba mzisikilize kwa makini, msichukulie poa. Zitawaepusha na mambo mengi sana. Zitawasaidia kuweka mfumo bora wa maisha yenu. Watoto oe! Watoto oe! Si nyote nyie mnaenda vyuo jamani, si ndio? Au kuna mpango wa mtu anataka kuolewa hataki kwenda chuo hapa? Wote tunakubaliana tunaenda chuo, si ndio? Kwa hiyo mjitahidi ili muweze kufaulu vizuri mitihani yenu, muweze kupata nafasi za chuo, mkiapply muweze kupata mikopo. Sawa? Nimeona pana masista hapa nikafurahi sana. Na nimesikia atakuja mchungaji mmoja kutoa mada hapa. Mambo yote haya unatakiwa kufanya, usisahau kumshirikisha Mungu. Ukimwacha Mungu tu, mambo yako yanaenda shagala bagala. Kwa hiyo nadhani pia mtakapopata mada ya kuweza kudili na saikolojia zenu na tabia zenu, hakikisheni tabia zenu zinakuwa ni tabia njema ambazo zinampendeza Mwenyezi Mungu, basi mtaona hamwezi kuingia hata katika yale makundi hatarishi. Unapata bumu, unaenda zako klabu, unaenda kunywa pombe mpaka bumu linaisha. Nilikuwa na rafiki yangu huyo mmoja mvulana, bumu likiingia hatumuoni mpaka ale ile pesa yote ishe ndio anaanza kuingia darasani. Just imagine performance yako itakuwaje? Kwa hiyo naomba mjifunze ndugu zangu. Maisha ya chuo yako tofauti na maisha ambayo ya shule ambazo hizi tuko za sekondari. Wa day student mnalelewa na wazazi, lakini hata wa boarding walimu anakumonitor, mwalimu anakuambia usitoke, usiende hapa, usiende hapa, shule ina uzio, uruhusiwi kutoka. Kule uko free muda wote. Kwa hiyo lazima ujichunge. Ndugu zangu, sasa si watoto wa kike. Watoto wa kike. Watoto wa kike tunapenda sana shopping. Kuwa stylish, tuko addicted. Unataka kila siku wewe uonekane mpya. Sister do, si ndio? Mabinti oe. Mabinti oe. Jitahidi mjicontrol. Mimi mwenyewe ni mwanamke, najua wanawake tulivyo. Mimi mwenzenu nilivyoona nimepigika sana mtaani baada ya kuwa na matumizi mabaya ya fedha. Unajua na akaunti yangu imeunganishwa kwenye simu. Kwa hiyo nikikaa sina muda napita Instagram. Naona pochi, naona viatu, jamani blazer nzuri. Ninachofanya navuta hela kutoka kwenye akaunti yangu pale pale na simu yangu, naivuta, nalipia Tigo Pesa, M-Pesa na delivery shilingi 5,000. Kwa hiyo unanunua nguo, unanunua kitu wanakutumia. Nikajikuta nanunua vitu sana. Mwisho wa mwezi nafika, mbona sina hela, hela zangu nimefanyia nini? Nikaja kujifunza kwamba hichi ninachofanya si sahihi. Nilichofanya nikaamua kuhamisha akaunti kwanza, nikapeleka kwenye benki ambayo haipo sehemu nyingi. Kuna mikoa ukienda huipati. Kwa kule ndo nawekaga hela zangu. Ili nikaipata hiyo hela inakuwa kazi kweli kweli. Nimeamua kujicontrol. Si niko addicted? Kwa hiyo nikaamua kujicontrol ili maisha yaweze kwenda. La, niliona maisha yangu hayawezi kwenda wala siwezi kufanya maendeleo. Kila ninachotaka kukiona mimi natolea macho. Kwa hiyo lazima ujifunze kujicontrol. Hii ni saikolojia yetu wanawake tulivyo. Ndivyo tulivyoumbwa. Sasa lazima tujicontrol. Hatuna namna nyingine yeyote. Sasa mimi nina bahati, yani nimeanza kuwa hivyo, sina kazi. Sasa nyie mna kazi. Mkiishiwa mnafanyaje? Mkiishiwa mnafanyaje? Mtaanza kwenda kufanya matendo maovu na maisha yenu yanakwenda kuharibikia hapo, kitu ambacho sitamani kabisa kabisa kuja kukiona. Ndugu zangu wawezeshaji, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana. Kwa hiyo nilivyokuwa mgeni rasmi nikajua lazima kuna changamoto ambazo nitakwenda kuzipewa. Changamoto hizi Mungu anijalie niweze kuzipokea na tuweze kuzitatua. Kaniambia ishu ya muda, waitamani wapewe hata siku mbili. Sioni kama hii ni issue sana kwangu mimi. It's not an issue, yani sio issue. Let us plan. Next time to plan. Tumejua event hii inatakiwa siku mbili ili watoto wapate mada vizuri. Basi mtaniambia kwamba Mheshimiwa DC ni siku mbili. Tunapoenda kuomba ruhusa hata kwa afisa elimu si uko hapa. Mada ni muhimu. Tunakufanyieni kazi zenu. Hamwezi kuzalisha watoto mkawaacha wanaheng. Kuna watu wameamua kuwachukua watoto waweze kuwajenga ili haya mazao yenu yawe bora.
Kwa hiyo tutakapokuja kuomba tunaomba 2 days is not an issue. Hili jambo ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi niwashauri, naomba next time muombe 2 days, lakini niwashauri pia. Nimekosa watoto wa shule za boarding hapa. Kwa sababu shule za boarding wanasema ziko chini ya mkoa. Ziko ni za kitaifa zile. Sasa wakati tunapambana kwamba tupate wanafunzi waje waungane nasi, wakasema katika hawa ndugu zetu wapiga kitabu, wawezeshaji wetu, wakati wanaenda kuomba kujisajili na kuomba kuja kutoa elimu kwa watoto, hili halikuwepo. Kwa hiyo walisema in case of anything, ikitokea tatizo lolote limetokea, alafu kitu ambacho kilikuwa kinakwenda kufanyika hakipo katika mkataba wao na serikali, italeta shida. So next time, kwa hiyo nikamwambia tufanyaje, wakasema waandike TAMISEMI, waongeze kwamba watakuwa wanatoa kitu kama hichi. Ina maana next time tutapata mpaka wale watoto wa boarding. Na nitalisimamia hilo. Akasema financial problem, nikamkumbuka kaka Dennis. Akisema tunamkumbuka Dennis, namuona pale. Unajua nini? Budgeting is planning. We have to plan. Hapa ametuambia kabisa unapewa kadi ya birthday, kadi za harusi, kadi za harusi inakuwa nazo kama kwa mwezi 8. Sasa nikakumbuka nikasema ngoja tujifunze kupitia hili alilotuambia. Let us plan next time tunataka nini? Kwa gharama gani? Ina maana tukifanya mapema tukapata budget mapema ya event yetu, it means kitakachotokea tutakwenda kutafuta wafadhili mapema, watatuweka kwenye bajeti zao. Uwezi kaenda mtu tapu na mwambush, tunaomba utusaidie kitu kama hiki, mara nyingi tutafeli. Lakini sasa kwa sababu tumeshajua sisi katika next year tutakuwa tuna event labda 3 4 zitahitaji amount kadhaa, tupange mapema, let us plan and then tuanze kwenda kwa wadau kuomba ufadhili, kila mtu kwa kadiri Mungu atakavyomjalia, na uhakika tutatoboa. Kwa hiyo hii sioni kama issue kwangu bado. Kwa hiyo nina uhakika tutakwenda kufanya matukio kama haya mengi na tutakwenda kuboresha zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo hili swala niseme nimelipokea, hizi changamoto nimezipokea. Kwangu mimi hata sijaona kama ni changamoto, na hivi mmeshaniambia sasa nakuwa balozi. Wanategemea wale watu, yani wale watu uliosoma nao, ndo balozi wa watoto wetu huyu, mbona hakuwa msongo sasa? Kwa hiyo mimi sikuwa msongo. Lakini nilikuwa nawaambia nilikuwa na bahati, mimi nilikuwa nafaulu sana. Hilo tu ndio maana nawapenda walimu. Ina maana walimu walitumia effort kubwa sana kunipush. Kuna mwalimu alikuwa akiingia darasani kama mimi sipo, anasema siwezi kufundisha bila A yangu. Anaenda kunitafuta. Leo inaniumaga siku hizi, yani wakati najifeel vibaya sana. Hivi yule mwalimu kwa nini alikuwa na kipindi kijacho tena siendi darasani. Ananifuata bwenini. Ananiwasha stiki, anikalisha pale mbele. Next tena kipindi the same. Mwalimu hakuwahi kuchoka. Kwa hiyo ndio iko hivyo, nikasema mimi nimeenda kwa walimu walikuwa wananipushi sana walimu jamani, ndio maana nawapenda sana walimu na ninawashukuru kweli kweli. Kionda mpo? Nilijua tu. Hawa Kionda sekondari wanafundishwa na mwalimu wangu. Mwalimu wangu wa malezi anaitwa Mwalimu Hunja. Ndio maana wananifahamu. Naendaga mara kwa mara kumwambia asante, lakini naona haitoshi. Nikiangalia matukio nilikuwa nampiga mwalimu wangu, naona jamani haitoshi. Hakuchoka. Nikikaa dhamira inanisuta, naenda mwalimu, nimekuja kukusalimia na kukuomba msamaha. Ananiambia imetosha mwanangu. Yaani ilikuwa tu ni kipindi adolescent stage ile. Sio kwamba uko hivyo. Ulikuwa mtoto mzuri sana, ulikuwa hujijui, ulikuwa mtoto mzuri sana. Kwa hiyo naomba na nyie tu watoto wazuri. Hili swala la ubalozi nalipokea kwa namna ambavyo nyie mmeniona ninafaa, basi mimi nani nibishe? Nitakuwa balozi na nitashirikiana na nyie. Sasa na maana nikiwa balozi, mimi huwa ni mtu wa viwango kwa kweli. Always nataka kitu nikifanye kitu kiwe. Kwa hiyo niseme nitakuwa balozi, lakini pia nitoe salamu nyingi sana kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndugu Adam Malima ambaye yuko safarini. Unajua kila unachofanya kwenye eneo lake lazima umjulishe. Nilivyomjulisha kitu kama hiki alifurahi. Akasema next time nitatamani nihudhurie. Kwa swala kama hili amesema yuko pamoja na sisi na anatoa pongezi nyingi sana kwa kitu hichi kizuri. Lakini pia nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais wetu ameweza kutoa fedha nyingi za kuweza kujenga madarasa, za kuweza kujenga miundombinu mbalimbali katika shule. Lakini pia ameweza kutusaidia kuongeza walimu. Ametoa ajira za walimu wengi this time. Hata kama hazijatosha, lakini tumepata, tunashukuru Mungu. Kidogo kidogo tutakwenda kukamilisha gepu lililopo. Tunashukuru kwa sababu nadhani yeye ni mama. Ukiwa mama, yani ukiwa mama uko tofauti. Mama ni mama, ndio maana tunasema nani kama mama? Nani kama mama? Aliona tatizo la elimu, aliona tatizo la msongamano wa watoto wakiwa darasani, akasema hapana, napambana kuhakikisha tunajenga madarasa ya kutosha, napambana kuhakikisha at least ni ajili walimu ili kidogo watoto wetu wapate watu wa kuwafundisha. Kwa hiyo kwa namna ya pekee natoa shukrani za dhati sana kwa Mheshimiwa Rais wetu na serikali yake yote kwa ujumla. Lakini nirudie tena, walimu, walimu oe! Natoa salamu na pongezi kwa walimu wote Tanzania ambao mnatulelea watoto wetu hawa. Watoto hawa wa kizazi hiki mimi naita watoto wa .com, tofauti na eji yetu. Wazazi wao wengi wako bize na maisha, wako bize na mitandao ya kijamii, lakini walimu mmeteki action ya kuhakikisha nyinyi mnakuwa walimu, walezi, wazazi. Kwa hiyo heko kwa walimu, lakini heko kwenu na Kipiga Kitabu Unit, Zoe Radio FM, tunashukuru sana sana sana. Niseme kuwa event hii imefunguliwa rasmi na nichukue fursa hii kuwaaga na safiri, lakini kwa umuhimu wenu nilisema kwanza nitakuja kwanza, nitaona, nitazindua, ndipo nitasafiri. Asanteni sana.